Nĩ hingo ĩngĩ njega tũheo mũgate wa muoyo. Amen.
Amen.
Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kiugo. O rĩngĩ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũririe kĩanjĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani.
Amen. Ĩĩ nĩguo.
Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai wa matu-inĩ, mahinda-inĩ maya twerekeire kũigua mũgambo waku Jehova.
Amen.
Tũteithie kũringana na wendi waku Mwathani. Reke tũgaĩrwo kĩrĩa kĩngĩteithia ngoro citũ na meciria maitũ. Reke tũheo kĩrĩa kĩngĩtũra gĩtũtongoragia mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Nake ũrĩa ũhũthĩrĩte oke agayane na ithuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani ũmũhũthĩre ta wendi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, atũhe ndũmĩrĩri yaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Twakũhoya na macio manini twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkũhingia kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo tũhoya na twacokia ngatho.
Ĩĩ nĩguo. Amen.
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 Mungu ni mwema na kila wakati. Asanti sana kwa sababu ya siku ingine njema ambayo Bwana ametupatia. Ti hinya witũ ka kwĩrutanĩria, nĩ tha ciake itũmĩte tũkinye thĩinĩ wa mũthenya ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ mũthenya mũrathime, nĩ tondũ mũndũ wothe ũtegete matũ make nĩ aiguĩte ũrĩa Ngai arĩtie na ithuĩ. Asante. Amen. Mungu asifiwe. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Majina yangu ni Dickson, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Asanteni sana kwa kuja. Tunashukuru Mungu kwa kuwaleta, kwa kuwapa hiyo neema ya kukuja, ili muweze kusikia neno lake, muweze kusikia mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu muda wetu umeenda sana, sitatumia muda mwingi. Nitajaribu kwenda kwa haraka na ili tumalize masaa yanayofaa na ili mambo iweze kwenda vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Siku ya leo nataka tuongee kuhusu kuaminiwa na kuwajibika. Hili jambo linatufundisha unapoaminiwa jambo unawajibika katika lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiaminiwa wewe ni askari wa kijiji, tena kusikike kuna wezi wanaibia watu, wewe askari mwenye hupigi doria ndio utakuwa umewajibika. Ndio utaenda kujibu maswali useme kwa nini wezi wanaiba, na ni wewe umeaminiwa usalama katika lile eneo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka tu tunene kwa ufupi mambo matano yanayopelekana na ujumbe wetu siku ya leo, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza kujua ni ya kwamba katika ufalme huu ambao ni wa Mungu, kuaminika kwetu hakutokani na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi simama kuhubiri neno la Mungu kwa maana tumeaminiwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuaminika kwetu kunatokana na Mungu mwenyewe.
Nĩguo.
Na neno la Mungu likasema, tazama nimeweka mbele zako uzima na mauti. Basi chagua uzima ili wewe pamoja na uzao wako muweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ameweka uwajibikaji ndani yetu kujichagulia. Kwa hivyo sio wanadamu watafanya tuchague, ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuaminika ambako tunaaminika kunatokana na Mungu mwenyewe. Na ningetaka tusomewe katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2. 1 Corinthians 4:2. Tusomewe tu kwa Kiswahili.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tulioaminiwa kuwa mawakili tunahitajika kuwa waaminifu. Wakili ni yule mtu anayewakilisha jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa kazi ya kuwakilisha unafaa uaminike. Ukipewa kazi ya kuwakilisha inafaa uaminike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayetuaminia zile vipawa ametupa, Zile vipawa tunazomtumikia nazo na pia majukumu hata katika huduma hii, Mungu mwenyewe ndiye ametuaminia. Na anapotuaminia tusiingie kumtumikia kisha tukose kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunapoaminiwa na Mungu tuweze kuwajibika na tujue ya kwamba lile jambo ametuaminia ni lazima tutakuwa wa kuulizwa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Biblia inasema mwenye atafanya mmoja wa hawa kondoo wadogo wakwazwe atatiwa jiwe la kisiagi shingoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeaminiwa, lakini ukikwaza ujue unagojewa. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo linatuonyesha kwamba hatujaaminiwa ili tuweze kukaa starehe ama tuweze tu kufurahia kwa jinsi yetu kibinafsi, lakini tumeaminiwa ili tuweze kujua ya kwamba pia kuna kuwajibika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuaminika sio kutafuta umaarufu na sio kutafuta kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia mahali hapa mchungaji wa Shira, nikaona mahali tumeanza hivi, tukitafuta kuonekana sana ama kusifiwa sana, tunaweza kufa moyo na siku ya pili, kwa sababu watu watasema, angalia wale watu walianzisha kanisa, ona sasa hata wameshindwa kuweka mabati. Kwa hivyo kama tulikuwa tunatafuta watu sifu kwa sababu tumeweka, tutakuwa tumekufa moyo. Tutaona wanatunena, tutakufa moyo, tutaacha kufanya lile jambo ambalo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na sana sana hata tunaweza shindwa kuhubiri kwa sababu watu wanasema kanisa yetu haina mabati. Hata wengine watasema tutakuja na wasikuje. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi kuna wengi wamekuwa wakiniambia, Sunday tutakuja, na bado sijawaona. Na kuna jambo moja ambalo mimi naamini ya kwamba Mungu, njia za Mungu si kama za wanadamu. Na hilo jambo limefanya nijue ya kwamba wanadamu wanaweza sema hili leo na kesho wabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekuwa wanatufuatilia hata katika mitandao, wanasikiza neno na wanasema mnahubiri neno nzuri na tutakuja. Lakini ikifika siku ya Jumapili hawakuji. Na shida si wao. Bwana Yesu asifiwe. Shida si wao, wako na ile mapenzi lakini neema haijawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine wanasikia watu wakisema hiyo kanisa imeanzishwa haitaenda sana, wakisikia ile maneno inawashusha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mwenyewe nikajikagua, nikaji-examine mimi mwenyewe, nikasema wale watu ambao wameniambia tutakuja, na nikiangalia tunafika Jumapili naona hawakuji. Kama msimamo wangu ulikuwa kutafuta wale watu ili wanisifu kwa lile jambo nafanya, hata ningekuwa nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumaini letu tunatazamia Mungu aliyetuitia hii kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatuwezi shushwa mioyo na kama watu wamekuja wengi ama wamekuja wachache.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile jambo linatutatiza ni kusudi la Mungu alilotuitia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja wa kanisa ambao nilikuwa nashiriki, anaitwa Pastor Munyaga. Anashiriki pale Apostolic Faith Church ya Gema. Nilisikia huyo mchungaji akishuhudia na nikashangaa sana. Akasema alipoanzisha kanisa pale Gema, alikaa miaka 3 yeye na mke wake na vijana wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ihesi ya itura Mwathani akumio.
Nĩguo.
Walikuwa wanasoma yeye na bibi na unajua vijana wenye wanazurura huko wakisikia kuna mahali pale kuna ibo na watu kama ni wawili, twende.
Vijana wa kijiji. Naenda.
Vijana wanakuja wameingia. Wengine hata wameparara wanakaa tu huko, ibada inaendelea. Akasukuma miaka 3. Na nilipokuwa nafuatilia nikajua kwamba pia kuna watu ambao alipewa wakiwa wasaidizi alipokuwa anaanzisha. Na wale watu hawakuenda muda mrefu, wakamtorokea, wakashindwa kwenda kule juu wameona hakukuji watu.
Kamtoro.
Kwa nini?
Kwa maana mchungaji Munyaga mtazamo wake haukuwa watu, ulikuwa ule mwito Mungu alikuwa amemuitia.
Amen. Ndio.
Kwa hivyo hata wale wasaidizi walipomuondokea, yeye hakuacha kufuata kusudi, hakuacha kufuata kusudi ambalo Mungu alimuitia.
Kukufa moyo.
Na baada ya miaka 3, mahali pale wanajeshi wakaanza kununua mashamba mahali pale. Wakaanza kununua, huyo anajenga nyumba hata haijaisha hakai. Lakini wakati huu ule mtaa ulijengwa sana, ukakua sana, na saa hii baada ya miaka 3 Mungu akampa breakthrough.
Amen.
Alikuwa anaonekana kama hajielewi, lakini baada ya huo muda wote kuvumilia, Mungu akaanza kumfungua watu.
Amen.
Watu wakafunguliwa, wakaanza kuingia kanisani. Na siku ya leo tunapoongea, lile kanisa ni kanisa lililo na utukufu mwingi sana.
Ndio.
Kwa hivyo siku ya leo ni vyema tujue tumetazamia nini. Tumetazamia kusifiwa, tutakufa moyo.
Na.
Tutanenwa mabaya. Tumekusudia kuonekana, tutaonekana wadhaifu, watu watatunena, tutakufa moyo.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vizuri tujue mtazamo wetu ni mwito ambao Mungu ameweka ndani yetu tuweze kuutimiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ni wachungaji wengi nimekuwa nikifuatilia na wanasema walipokuwa wanaanzisha huduma haikuwa rahisi. Na kama wangesikiza hali ya anga, kama wangefuata vyenye walikuwa wanaona na macho ya kimwili, wangekufa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawakuweza kufuata mapenzi ya mwili, waliweza kufuata kusudi la Mungu na wakajitia moyo, na baada ya muda Mungu akawashindania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tujue tumeaminiwa na hatujaaminiwa ili tufanye siku mbili tuache. Tumewajibika. Kuna kazi ambayo Mungu ameandaa, hatujui ni lini, lakini tunaamini Mungu aliyetupa haya maono, yeye ni mwaminifu na atatimiza, na ataleta wale watu wamekusudia kuleta hapa wakati wake ukifika.
Amen.
Kwa hivyo tusimame imara na tusiweze kufa moyo katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ujumbe huo utafanya tuelewe ya kwamba kuaminiwa jambo sio haki yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio haki yetu ati kusimama hapa kuhubiri. Hapana, hii ni neema tu. Neema ni kusema ni kitu ambacho hukustahili kuwa nacho. Kama ni watu wengi wangeulizwa, singekuwa nimesimama hapa. Kwa hivyo sio haki yangu kukua hapa. Ni privilege, inaitwa privilege. Ni neema tu Mungu ameachilia ambayo sikuwa nipatiwe, lakini kwa neema yake akaona inafaa tuwe nayo. Kwa hivyo kuaminika kwetu ni neema, sio haki. Kwa hivyo huwezi enda kudai ama kulazimisha uaminiwe kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Nĩguo. Amen.
Ukienda mahali hata uajiriwe kazi mahali, huwezi enda kwa mwajiri wako umwambie, umsukume sana, umwambie nataka uniaminie hii kazi, mimi najua nitaitimiza. Ataona huyu mtu vyenye ananisukuma, labda hii ni roho ya kiburi iko ndani yake. Anajiona sana anaweza, anajiamini sana. Na labda utapata wakati mwingine wale watu hufuata hiyo njia, wanapopewa ile kuwajibika inawashinda kwa muda mfupi, kwa sababu waliitisha, walisukuma, waliona kama ni haki yao, wakaitisha cha nguvu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ni kwamba uwajibikaji wetu hatutaepukana nao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile jambo tumeaminiwa, hata tusipowajibika hatutaepuka katika hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu wetu, sisi tukiwa wachungaji na pia nyinyi mkiwa washirika mmeketi hapo, pia wewe ukiwa mtazamaji unatutazama, kila mtu aliyeumbwa na Mungu atawajibika na atapeana majawabu ya yale mambo alifanya mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa ajili tu ati tumeitwa katika wokovu. Nataka niwahakikishie ya kwamba hata wenye hawajaokoka, siku moja wakati mwana wa Mungu atakapofunuliwa, kila mmoja wetu atasimama mbele za Mungu apeane vile aliwajibika katika uhai aliyopewa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Tusomewe katika Romans 14 verse 12. Warumi 14 mstari wa 12.
Warumi 14 mstari wa 12.
Yeah.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Amen. Tumesikiza hilo neno. Unajua neno la Mungu ni nzuri sana. Limetuambia kila mtu. Kwa hivyo tunapokutanika hata mahali hapa, tunapokuja kushiriki neno la Mungu, ni vyema kila mmoja wetu tujue ya kwamba kujibu swali mbele za Mungu, kila mtu ataenda mara yake. Mr. Wanyama, kila mtu ataenda kivyake. Hilo ndilo jambo ambalo hunishtua sana katika ile siku ya hukumu. Kwa hivyo haijalishi kama tulikaa chini tukaambiana tutatumia njia hii, tukakaa chini tukaambiana tutatumia mbinu hii, lakini wakati tutafika katika kiti cha Mungu cha hukumu, kila mtu atatoa account kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi wakati kunakuwa na migomo katika mashule, utapata wanafunzi wote wamegoma, wameenda wamechoma mashule yao, lakini wakati wanaanza kufuatiliwa, yule mwenye alikuwa ameongoza ile movement anafuatwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Serikali haitafuata watu wote juu kuna yule mtu alikuwa na influence. Kuna yule alionyesha wengine akawaambia tutafanya hivi, ndio wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu wakati ataenda mbele za Mungu ataulizwa, hawa watu hawakuwa na haya mawazo, ni wewe uliyewaingiza haya mawazo, uliwaingiza ukawaelekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo jambo linafanya hata mimi niogope sana, na niombe Mungu anipe neema sana na anipe hekima zaidi, ili ninapofanya hii kazi ya Mungu ambayo nimeanza, nisifanye kwa mapenzi yangu, nisifanye kwa hisia zangu, nisifanye na mawazo yangu, nisifanye vyenye naona ni vizuri, nifanye vyenye Mungu ananisaidia, nikikumbuka vizuri ya kwamba siku ya hukumu nitakuwa nimegojewa na Mungu. Nijibu maswali, niseme hawa watu niliwachukua nikawafanyia nini? Ulichukua hawa watu wangu ukawafanyia nini na nini? Ukawaambia nini? Chenye uliwaambia kikawaelekeza aje? Sasa hukumu yako ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba kila mtu atajibu peke yake. Hilo jambo litatusaidia kujichunga hata tunapofanya hii huduma ya Mungu. Tusibebwe na umati sana, ama tusibebwe tu na ushirika wetu, tusibebwe na yale mambo tunafanya pamoja. Ni vyema tuulizane baada ya kufanya mambo tukiwa pamoja, tutakapoenda mbele za Mungu, unajua hatutaendanisha. Kila mtu ataenda apiga magoti yake, aulizwe, wewe ulifanya hivi, ile kipawa nilikupa ulifanya hivi na hivi, uliambia watu wangu hivi na hivi, ulifanya wafuate hii njia, kwa hivyo wewe nitakulipa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila mtu atalipwa kulingana na vyenye matendo yake yatakuwa yanalingana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi zile mbinu tutatumia hapa, lile jambo tunafaa kuangalia ni mimi nikiwa kama Dickson nitaambia Mungu nini ama nitajibu Mungu vipi? Kwa sababu hata niuliza ita mchungaji wa Shira hapa aniambie kulienda aje. Wewe ile kipawa nilikupa, nikakuaminia, nikakupa hekima, nikakupa mawazo mazuri, hiyo kipawa ulifanyia nini? Kwa hivyo hilo jambo linafanya tuogope Mungu sana na tumuombe atusaidie na atupe hekima ya kufanya yale mambo tunayofanya kulingana na vyenye Mungu ameagiza, ili utakapoulizwa utajibu kulingana na neno. Utaambia Mungu, Mungu ulisema nihubirie watu, ulisema neno lako lisitoke kwenye vinywa vyetu. Kwa hivyo nikiogopa nisikize wale watu wanao ni nena mabaya, nikienda kwa Mungu sitaenda kupea Mungu excuse. Nitaenda kumwambia ati Mungu nilichekelewa, ati Mungu niliogopa watu watasema nini. Mungu ataona umemuaibisha sana, na kwa sababu alikuwa amekupea ule uwajibikaji, utapata hata kama hukuenda kuiba, hukuenda kuua, lakini uoga wako umeshakuwa dhambi na itakupeleka katika hukumu. Kwa sababu labda Mungu atakwambia ulikuwa umeaminiwa uhubiri Injili, watu milioni 1 wasikie hili neno wabadilike, lakini wewe uliogopa ukakaa kwa nyumba ndio usichekelewe. Kwa hivyo umefanya hii mioyo milioni 1 Isijue neno la Mungu, isijue mapenzi ya Mungu, hiyo mioyo imeenda jehanamu. Utaambiwa, angalia ile kazi nilikuwa nimekuaminia hukuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutajuaje mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu tutajua kwa kuomba na kwa kufuata maagizo ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno linasema Mungu ni roho, na wale wamuombao wanafaa wamuombe kwa roho na kweli. Tukiomba kwa roho na kweli, Mungu atatufunulia ile kazi ametuitia. Yawezekana hatujui kwa sababu hatuwezi jua na mawazo haya ya kimwili, lakini tunapoenda katika neno la Mungu, tunapoingia katika kumuhusihi Mungu, atatufunulia mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Hilo jambo linatufundisha kwamba unaweza epuka thawabu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza epuka judgment ya mwanadamu, lakini judgment ya Mungu hutaondokea katika jina la Yesu Kristo. Na thawabu ya Mungu ni ya mambo ya kirohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ya kikawaida unaweza fanyia mtu jambo baya na ujitie mafuta, ujinene mazuri, watu wengi waone wewe sio mkosaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwaza ndugu yako na unene vizuri sana kwa wale watu wengine na uonekane wewe hauna shida. Hutahukumiwa na wanadamu. Lakini hukumu ya Mungu, acha nikwambie mtu wa Mungu naye nisikiza, hutaiepuka. Hukumu ya Mungu itakuwa imekugojea, kwa maana Mungu ni Mungu wa kweli na wa haki, na yeye hahongwi. Huwezi ukahoga Mungu. Hata serikali ya Kenya haiwezi hoga Mungu. Hata serikali ya ulimwengu haiwezi hoga Mungu ili ati asitimize haki yake juu ya maisha yako. Kwa hivyo ni vyema ujue utaepuka ya wanadamu, utajificha, kwa sababu hapa ulimwenguni kuna njia za kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda uue mtu, unaweza enda ufanye dhambi nyingine, ukose kuonekana na watu. Na ukitokea mbele ya watu unaonekana wewe ni mzuri, lakini ya Mungu hutaepuka. Kwa hivyo ndio maana nahubiria watu, ogopa Mungu, usiogope wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu hakuna kitu watakufanyia. Actually mwanadamu anaweza kuua mwili, lakini roho yako kama ni nzuri, iko na haki mbele za Mungu, nafsi yako ama roho yako itaenda kwa Mungu. Kwa hivyo umeuawa katika mwili, umesikia uchungu ukamwagwa damu, lakini katika maisha ya usoni roho yako itakuwa kwa Baba mbinguni. Utaishi ukifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi ogopa kukufa kwa mwili. Ile kitu tunafaa kuogopa sana ni kukufa kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa kimwili ni miaka michache 80, lakini kwa kiroho ni milele na milele. Amina. Na huwa najaribu kutafakari hilo neno, milele na milele, amina. Ati ukiingia katika hukumu ya milele na milele ya kuchomeka, hiyo moto hakuna wakati itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati hiyo moto itaisha. Utachomeka, iishe mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, iishe miaka 1000, iende miaka 2000, iende miaka milioni, iende miaka trilioni, iende bilioni. Yaani milele na milele, watu wa Mungu, ni kumaanisha hiyo hukumu hakuna mahali itasimama. Hilo jambo linafanya nisiogope maisha ya ulimwengu. Maisha ya ulimwengu ni miaka 70, ikienda sana 80. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ambao Mungu atatujalia sana inaweza fika hata 120. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii miaka 120, hata kama utateseka, uteswe na magonjwa, uteswe na maneno ya watu, ukweli ni kwamba hii miaka itaisha. Hutateswa milele. Na wakati mwingine hata tunapoogopa kifo sana, mimi naona sio vizuri kuogopa kifo, kwa sababu kifo kitafanya upumzike shida ya dunia. Hata kama utakuwa miaka 20, 50, 100 ama 80, wakati utakufa, wenye utaacha ndio wataachwa wakilia. Lakini wewe ambaye utakufa katika mwili, utapata umefufuka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kukosekana katika mwili huu ni kupatikana katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wale watu wote ambao wako ulimwenguni tumewaona, Na wamekufa katika mwili, katika kiroho hawajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho ya mtu kuna mahali imekaa ikigojea hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu alikufa akiwa kwenye dhambi, alikuwa amepewa nafasi na Mungu katika mwili huu na hakutimiza kusudi la Mungu, atafufuka agojee hukumu inamgoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba tusiogope miaka ya ulimwengu huu. Wacha tuteseke tukisoma neno la Mungu. Kuna mchungaji Gumo ambaye alikuwa ananihudumia before nianzishe hii huduma. Alikuwa anasema tunaweza onekana wajinga, tunaweza onekana tumelalia masikio katika miaka hii ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni miaka michache sana. Ni miaka michache na itaisha tu. Tuonekane tumelalia masikio kwa sababu tunanena neno la Mungu ambalo watu wengi hawataki kunena. Watu wengi wamechagua kuamini ya kwamba hakuna Mungu kwa sababu mambo imetendeka duniani. Wakachagua kufuata njia ya ulimwengu ya kusema hakuna Mungu, ya kusema mambo ya Mungu ni ya bure. Na neno la Mungu linanifurahisha kwa sababu linasema katika Malaki ya kwamba kuna wakati utafika itaonekana tofauti ya yule mtu anayemtumikia Mungu na yule mtu hamtumikii. Kwa hivyo sisi tunaomtumikia, nataka niwaambie hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu yoyote ya kutishwa. Mwenye anaongea aongee, lakini sisi tumeamua kusimama ili tumkumbushe asiseme hakuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ametuinulia huduma hii ili tukumbushe yule mtu haamini ya kwamba hata usipoamini na hata uamini, ni vyema kujua kwamba mambo ya Mungu ni ya kweli. Hili ni neno la kweli, na hata kama utabishana ama usibishane, litabaki kuwa la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuwe wazuri ama watu wabadilike, neno la Mungu halitabadilika, makusudi ya Mungu hayatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Covenant ya Mungu haiwezi badilishwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukielewa hivyo, tunachagua kuamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo jambo lingine ni vizuri kujua ya kwamba tunapoaminika katika mambo madogo ndio inafanya tuhitimu kuaminika katika mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupatia shilingi 20 nikwambie, bibi ya mchungaji wa Shira, chukua hii shilingi 20 uende uhakikisha umepatia wanyama. Ukienda ufike kwa duka useme, he, na niko na njaa sana, wacha nikule hii pesa mandazi, labda nitapata na nimpatie. Na mimi nilikuwa nimemwambia umpatie leo. Uende ukule hiyo 20. Alafu na mimi niende nifike kwa wanyama mbele yako, nimuulize, bwana wanyama, kuna pesa nilipatia bibi ya mchungaji ya kuletea, alileta? Uniambie hapana, hakuleta. Kesho nitampatia shilingi 100 ampelekee? Sitampatia 100. Nitampatia 1000 ampelekee. Kama ameshindwa kufikisha 20, ataweza kufikisha 1000 mchungaji? Kwa hivyo ni vyema tuelewe ya kwamba tunapoaminika na mambo madogo, hata wakati tuko hapa tumeaminika na huduma dogo sana ambayo haina washirika wengi, ambayo haijakamilika katika haya mabati, lakini tunapoaminika na hii ndogo, tunahitimu kuaminika katika mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Usikae hapa ufikiria kwamba kuaminika ni wakati umeaminiwa kitu kubwa. Ati ukiaminiwa kitu ndogo unaichukua tu kwa urahisi, unaidhalilisha na unagojea uaminiwe ile kubwa.
Amen.
Hautaweza kuaminiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hilo neno liende vizuri, tusomee katika Luka 16 mstari wa 10.
Luka 16 mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tuko katika hili kundi ndogo, na neno la Mungu linanifurahisha kwa sababu linaniambia ya kwamba msiogope nyinyi watu wa kundi dogo, kwa maana ni mapenzi ya Baba yenu kuwapatia ufalme. Kwa hivyo hivyo ni kusema ya kwamba Katika udogo wako neno linakuambia usiogope. Utatishwa sana. Utatishwa sana ukiwa mdogo, utaambiwa huwezi, utaambiwa huendi mbali. Lakini ukisoma hili neno la Mungu linalosema ya kwamba Mungu amependezwa kuwapatia ufalme, hata kama mko katika kundi dogo, hutaweza kuogopa. Utaweza kusimama imara na ujue ya kwamba unapoaminika na hili jambo dogo, Mungu ako na upendo, ama ni mapenzi ya Mungu kukuaminia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupima uaminifu wetu kupitia vitu ndogo. Anatupima kupitia vitu ndogo, na tusipoaminika na vitu ndogo, hilo hata Mungu anaona akitupea vitu kubwa ndio tutaharibika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuaminiki na shilingi 20, akitupea 1000 hata tutarukwa na akili. Kwa hivyo ni jukumu letu kwanza tuwajibike na hili dogo, ili tuaminiwe yale makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokosa kuaminika wakati yako na jambo dogo, hilo jambo linaonyeshana vizuri na wazi ya kwamba hata wakati ataaminiwa mambo makubwa hataweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiaminiwa chakula sahani moja, uambiwe gawia watu 10. Tena ujipende sana, ukule 3/4 ya ile sahani. Ukule robo tatu. Tena ile karobo umebakisha ndio unaenda kupelekea wale wengine. Na hayo mambo yamekuwa yakifanyika sana katika wale watu walioajiriwa katika serikali. Unaaminiwa pesa ili usaidie watu waliokuchagua, lakini wewe unakula ile mingi peke yako, ile kidogo unapelekea wale yenye unajua hata haitawasaidia. Kwa hivyo umekosa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikosa kuaminika utakuwa accountable mbele za Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuaminika katika jambo dogo ili uweze kuaminiwa jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkubwa wako akikuaminia jambo dogo, akuje apate hujawajibika, hata lile kubwa hatakubali. Atasema umeshindwa na hii, haujahitimu kwenda kwa ile ingine, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jambo la nne ni ya kwamba tukitumia mamlaka ambayo tumepewa vibaya, tutakutana na hukumu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna matokeo ya kutumia mamlaka yetu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokosa kuaminika, kuna ile thawabu tutapata tu hapa hapa duniani. Hata kabla tuende mbinguni, kuna ile thawabu tutapata hapa hapa. Kwa sababu neno la Mungu ni covenant. Na covenant inasema ukifanya hivi utapata hivi. Ukifanya hivi utapata hivi. Usipofanya hivi hutapata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tusome kuhusu ile mfano Yesu alipeana ya watu waliopatiwa talanta. Kuna mmoja alipatiwa talanta moja, mwingine akapatiwa 5. Mungu aligawanyisha kila mmoja kulingana na uwezo wake wa kufanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusomewe neno ili tuende vizuri katika Mathayo 25 mstari wa 26 mpaka 30. Matthew 25 verse 26 to 30.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yule mwenye alipewa talanta akaogopa kuifanyisha kazi, atanyang'anywa mpaka hiyo moja yenye alikuwa amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine aliyepewa 5 Akazifanyisha kazi, akapata zingine 5, akapata faida ya 5. Huyu mwenye alikuwa na moja akanyang'anywa, ikapewa yule alikuwa na 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili jambo linatuonyesha ya kwamba haijalishi ile kitu Mungu amekupea, ile kitu yenye unafaa kufanya ni kuzalisha kile umepatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa kama tuko na udhaifu sana mahali hapa, lakini wacha nikwambie, hiyo kidogo tulio nayo tuifanyishe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kutishwa, tuiweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Tusijaribu kuambiwa ya kwamba hatutaweza ili tunyamaze, tuache kufanya jambo tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia vizuri ya kwamba huyu aliyekuwa na moja aliyekataa kuifanyisha kazi alinyang'anywa ikapewa mwenye alikuwa na 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kujua kwamba mwenye anafanyisha kazi ndiye atakayeongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanyisha kazi hutaongezewa. Wakati mtu anapanda mbegu anapanda ikiwa moja. Wakati anaipalilia, anaitia bolea, anaiwekea maji, ikikua inazaa 100 kwa 100. Na kama angechukua ile mbegu aiweke kwa nyumba, ingezaa. Wakati ile mbegu inamea, inapatana na mashida mingi. Inachomeka na jua, inanyeshewa, mmea ikianza kumea ndio huo upepo unakuja, ndio hao wadudu wamekuja wanaanza kukula ile mmea. Lakini mwenye analima anapalilia ule mmea, anautunza sana. Lakini dakika ya mwisho baada ya hiyo kazi yote iko na uchovu mingi, anapata amevuna 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo jambo linatuonyesha ushindi wetu uko katika kufanya kazi. Ushindi wetu uko katika changamoto tutakazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tusione changamoto turudi nyuma. Tusione shida imeinuka tujifiche. Tusione shida imeinuka tuogope kufanya lile jambo tunafanya. Ni vizuri kujua kwamba baraka zetu ziko katika ile kusukumana tunaosukumana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka yetu haitapatikana kwa usingizi. Haitapatikana tukificha mbegu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mbegu ya ngano isipoanguka chini ya mchanga na ikufe, haiwezi zaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuanguka kwa mchanga na ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata sisi tumeamua kuanguka katika mchanga huu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili shamba la Mungu wetu tumeamua tuanguke. Tumeamua kujishusha ili Mungu aanze kututumia vizuri. Mungu aanze kututumia upya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeamua mbegu yetu hatutaiweka wakati ulimwengu unaendelea kupotoka, wakati watu wanaendelea kupotoka katika imani, wakati watu wanaendelea kupotoka katika hekima ya dunia, sisi wenye tunajua ukweli tujidharau, tunyamaze. Tukinyamaza hatutazaa. Lakini kwa sababu tumetokea, Mungu atatupa ile neema ya kumea, kupigana na mawimbi, kupigana na jua, kupigana na mvua kubwa, ili dakika ya mwisho tuweze kumzalia mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliye na neema ndogo, mtumishi wa Mungu, uliye na neema hiyo unasikia ni ndogo, inayoshushwa na watu, inayoonekana kama hakuna mahali itaenda, usikubali kuamini yale maneno. Wewe amini katika kufanyisha ile kidogo Mungu amekupea kazi, na baada ya muda mazao yataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Na Biblia inatuambia katika Wagalatia, msidanganyike, kwa maana Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu apandacho ndicho atavuna. Kwa hivyo wenye wananena sana, wenye wanajua makosa yetu yenye ilipita kitambo, wanatuhukumu nayo, waendelee kupanda katika hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuvumilie kunenwa, tuendelee kupanda katika neno la Mungu. Wakati ambao si mrefu, mazao yataanza kuonekana. Na mazao ikionekana, kuna watu wataaibishwa na wengine waheshimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo italingana wewe umesimama wapi. Kama uliamua kusikiza ulimwengu, kusikiza wale wanakuambia, hakuna mahali mtaenda, wewe uwasikize, uache kufanya lile jambo unafanya ambalo linaletea Mungu utukufu. Ujue hiyo bado ni kazi unafanya ya kutowajibika. Bwana Yesu asifiwe.
Umeamua mumea wako hutapalilia. Umeamua ile neema iko ndani yako hutainena kwa watu, usionekane, usichekelewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa muda usiokuwa mrefu matunda na mazao yataonekana. Na matunda yakija, kuna wenye wataaibishwa, kuna wengine wataheshimishwa. Hiyo ndiyo sheria ya neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu hangojei tuogope. Hata sisi hatufai kuogopa. Tunafaa kusimama imara, tusimamie lile jambo ambalo ni la kweli, tusimamie makusudi ya Mungu ambayo ni ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Kuaminika kwetu kunafaa kuzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watasimamishwa na watu hata katika barabara, waambiwe msiende huko kwa hiyo kanisa, hiyo kanisa achaneni nayo, hakuna vyenye inakaa. Lakini wale watakao amini neno la Mungu vile linasema na wakaribie neema hii ya Mungu, wasaidike na hii neema, wazalie Mungu mazao. Wakati wa mwisho watapatiana mazao, hawatapatiana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kushinda yale maneno unayoambiwa. Mara mingi huwa nasikiza watu na nikimaliza kuwasikiza ninatafakari nikiwa peke yangu. Kuna mtu utasikia akikwambia usitembee na mtu fulani sio mzuri. Lakini ukimwangalia yeye, ukitazama mienendo ya huyo mtu anakuambia hivyo, sio ati yeye ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mtu mnafiki ambaye anaona yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Anaona yeye ni wa maana kuliko wenye wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda upata watu wako mahali kwa shamba, unaweza enda upata Slay Queen. Slay Queen asema mimi siwezi lima, siwezi enda kujipaka uchafu. Lakini gojea baada ya msimu, yule mwenye alichukua jembe akavaa matambara akaingia kwa shamba akaparara akilima, baada ya msimu kupita atakuwa na mavuno ya kuonyeshana. Slay Queen ambaye alishikilia kucha zake akasema hataki ziguze mchanga, akakaa chini. Msimu ukipita atakuwa bado ni Slay Queen tu, lakini ukweli ni kuwa hatakuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tuelewe vile sheria ya Mungu inafanya kazi, ili tusitishwe na maneno ya watu. Tusikubali kutishwa na maneno mengi, tukubali kutishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa natishwa na neno la Mungu sana, na ndiposa niliamua kufuata neno, kutimiza neno, kwa sababu nimejua kwamba hili neno ndilo litakalotimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hatarajii tumpelekee complaint, tumwambie tuliambiwa ati sijui fulani ndiye aliniambia, fulani ndiye alinidhihaki, ndio maana sikutimiza. Mungu agojee hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anagojea kuongezeka kwetu. Hilo ndilo jambo litakalotetemesha Mungu. Akiona umeongezeka, naye anaingilia kati, anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kusema ati ni fulani, utaambiwa nilikupa uhai. Ndio. Huyo mtu ambaye unaniambia alifanya usitimize kusudi langu, ndiye alikupa uhai? Hapana. Yeye alinena tu. Wewe ukaamini maneno yake, ukakosa kuamini maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndiye nimekupea uhai, nikakupa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba Mungu anagojea kuongezeka kwetu, hagojei kulalamika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusilalamike mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema Mungu alipea hawa watu vipawa kulingana na uwezo wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikiwa Dickson sijapewa neema kama ya mchungaji wa Shira. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu yenye siwezi fanya, siwezi jisukumia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mkisema tuongoze ibada, Mama Njoro amepewa neema kubwa. Na neema yake inaongoza sana. Nikisema nishindane naye nianze kuongoza ili asionekane, sitawezana na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja hapa nikianza kuongea, naanza kuboeka. Kwa maana nimeingia kwa neema ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikanyanga laini yangu yenye Mungu amenipea, neema yangu itakuwa na utamu sana. Itakuwa na ladha kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mnapokutana Mahali pa kuabudu, mmoja wenu ako na neno, mwingine ako na unabii, mwingine ako na wimbo, mwingine ako na kunena kwa lugha na mwingine kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema ujue wewe neema yako iko wapi ama kipawa chako kiko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kubishana na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuzuilia mwenzako asitimize mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata mtu akiimba hapa na aibe vibaya, ni mimi anaibia ama ni Mungu wake anaibia? Na kwa nini mimi ninaona anaiba vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nafurahishaga sana na mambo ya Mungu. Mungu anasema yeye ni mwenye nguvu zote, lakini hakuna mtu anayedharau. Na nilijipima nikaona mahali Mungu ameniweka duniani, hata mimi mwenyewe siwezi taka kuwa kama Mungu. Watu wengi hawataelewa ninasema nini. Nikiwa kama ile mambo naona ikifanywa na ndugu zangu na dada zangu, mengine naona yananilemea katika akili zangu. Nasikia amenichosha akili. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ndugu yangu ako na kaudhaifu fulani. Kama mimi nachezaga keyboard, mchungaji wa Shira. Labda nimecheza keyboard, mchungaji wa Shira ameiba off key ama ametupa rhythm. Mimi nakasirika kama mwanadamu. Lakini hebu imagine Mungu mwenye mamlaka yote, hakuna mtu anadharau. Hakuna dhabihu ya mtu anadharau. That means hata wakati unaiba off key hapa duniani, hebu imagine ati kwa Mungu sio off key. Wewe hebu niambie Mungu anakaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo sisi tunahukumia wengine na tunaona ni mabaya, sisi yanatuchosha akili, yanatulemea. Mungu huo udhaifu wote wa hao watu Mungu anaweza kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ametunenea asubuhi akatuambia mara mingi hata alizima simu kwa sababu ameletewa mashida na watu na za kwake bado zimemlemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu imagine Mungu, hata wale watu ni wadhaifu wenye wanafanya mambo yenye hatuelewi, yeye kwake anasema ndiye aliwaumba. Na hakuna mtu anapeleka malalamishi kwake anayakataa. Anajali kila mtu. Nataka uniambie dunia hii iko na watu wangapi? Si ni wengi? Na Mungu anawezana na yale mambo yote. Alafu uniambie nikuwe kama yeye na niko katika mwili. Siwezi taka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kujitahidi, tunajitahidi siku baada ya nyingine ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingine si rahisi. Kwa sababu wakati mwingine ile kazi Mungu atakupa sio yenye wewe unapenda. Mungu ataleta watu wenye hawapendeki mikononi mwako. Agojee aone vyenye wewe utafanya. Wale watu wamekataliwa, Mungu atawaleta kwako, mchungaji wa Shira. Aone vyenye wewe utafanya. Tunasema tunafuata mapenzi ya Mungu. Umeletewa mtu amekataliwa nje. Wewe utafanya nini? Utaanza kumuuliza ulikataliwa kwa nini? Hata mimi hata hapa sikutaki. Sitaki kuendanisha na wewe juu. Wewe nimesikia tabia zako ni mbaya huko. Lakini Mungu anasema hakuna mtu mwenye anakuja kwake anamkataa. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe ya kwamba kama kabisa kabisa tumefuata makusudi ya Mungu, tujue kuna mambo ambayo Mungu atatuletea, hata kuna watu Mungu atatuletea wenye sisi wenyewe hatuwapendi. Na itabidi tujisukumie kwao. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi tunyenyekee, tuondoe ubinafsi wetu, tuondoe mapenzi yetu, tuweke mapenzi ya Mungu hapo ndani. Kwa hivyo kuna ndugu yangu nitaona ako na udhaifu, nitamvumilia bado nikimfundisha neno la Mungu, Evangelist Wanyama. Sitamhukumu yule mtu. Nitampeleka pole pole, nimwambie hii ni dhambi, hii ni makosa mbele ya si mbele yangu. Na Biblia inasema tunapofanya hivyo tunawakosoa kwa upole na kwa hekima. Na tukijichunga pia sisi tusikwazwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapo kuelezea hili neno la Mungu ama nitakapokuwa nikikukosoa, sikukosoi ili unipendeze. Ninakukosoa ili upendeze muumba wako. Kwa sababu huyo ndiye atakayekupa uzima wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kutimiza makusudi yake, udanganyike na mambo ya ulimwengu, yeye hata hakuna mahali atakuhukumu vibaya. Anasema matendo yetu ndio itakao tuhukumu. Ikiwa mazuri ikupeleke uzimani, ikiwa mabaya ikuelekeze katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la maana ni kujua kwamba kila mtu na udhaifu wake, Tuweze kupambana na kuondokea ule udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ane, tupigane vita na ule udhaifu unaotuondoa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ili tuweze kumalizia. Biblia inatufundisha ya kwamba sisi ambao tunafundisha wale wengine, hukumu yetu itakuwa kubwa. Mchungaji, evangelist, tunaposimama hapa katika haya madhabahu, tunanena neno linafikia wengine wenye wanatusikiza. Ni vyema tuelewe ya kwamba hukumu yetu itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa zaidi kuliko wenye wanatusikiza. Kwa sababu hawa Mungu ametuaminia hii neema, naye akawawezesha wakakuja wakakaa chini ya neema hii. Yale maneno tunanena before wale wafikiwe, sisi ndio tutaanza. Kwa sababu kama yule atakuwa amekosea na ni wewe uliyemuongoza, wewe ndiye utaanziwa. Uambiwe na wewe mchungaji Dickson, uliambiwa hawa watu nini? Uliwaambia nini ulipokuwa unanena neno? Uliwaelezea neno aje? Uliwaambia kulingana na mapenzi yako ama uliniomba nikusaidie kuwaelezea? Uliwaongoza na mapenzi yako ukawapotosha. Sasa ile hukumu yenye wanahukumiwa, mimi sitakubali wahukumiwe kama Mungu. Juu ni wewe uliwapotosha. Hawa wasamehewe, wewe ubebe hiyo hukumu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji wengi wanatunenea na wanasema ya kwamba kuna wale watu ambao wanaavya mimba. Unatoa ile mimba imeanza kuwa kwa tumbo, unaitupa. Na unabaki kuwa mrembo sana. Una maintain shape. Lakini wakati utafika katika hukumu ya Mungu, nilisikia kwamba utagojea, utapata yule mtoto amekugoja kwa lango. Utakuwa umepigana vita hapa duniani, umefanya kazi kubwa ya Mungu, lakini unapoenda kuingia katika ufalme wa Mungu, utapata yule mtoto pale kwa mlango. Labda yule mtoto alikuwa akuwe evangelist mkubwa, ahubiria watu mamilioni. Wewe uliavya mimba, ukamtupa kwa choo. Sasa hata kama utakuwa umefanya kazi nzuri na hukutubu ile dhambi, ulijificha ukaona umeweza kuepuka, utaenda ufike pale mlango ukute yule mtoto. Juu uhai haukufangi, mwili ndio hukufa. Ulitoa mwili wa mtoto kwa tumbo, lakini uhai wake unakugojea pale kwa lango. Utaambiwa sasa, nilikuwa nimekuchagua na nikatia huyu mtoto ndani ya tumbo yako ili umzae, umlee, akuwe mchungaji mkubwa, akuwe daktari mkubwa, atumike kuponya watu wengi, akuwe mchungaji mkubwa, ahubirie watu wengi waokoke, akuwe nabii, atolee watu nabii, watu waweze kusaidika, waweze kufika katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Wewe uliamua kutupa yule mtoto. Kwa hivyo hukumu
Kwako.
yenye sasa wewe ulikuwa unafikiria umeepuka, sasa utaambiwa ni vizuri, ulifanya kazi mzuri yangu duniani. Yes, ulihubiria watu wengi, sikatai. Lakini wewe ulihubiria milioni 1, huyu alikuwa ahubiria trillion. Ulimuua. Kwa hivyo unaweza fikiria ulikuwa unasaidia Mungu, kumbe hukusaidia Mungu. Kwa sababu uliongozwa na mapenzi yako na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo jambo linatuonyesha hatufai kulinga na ile kazi tunafanya, mchungaji wa Shira. Tunafaa kulinga na ile makusudi tunatimiza ya Mungu. Na tuambie Mungu atusaidie tutimize mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mapenzi ya Mungu, mimi nashangaa. Na ni vizuri kunena hivyo kwa sababu wakati Mungu atatenda itabaki ushuhuda. Unaona hii nyumba tunajisubua nayo. Unaweza pata makusudi ya Mungu ni ghorofa itajengwa hapa. Na haya maneno nimeinena nikiwa katika madhabahu.
Amen. Aitimie katika jina la Yesu.
Mapenzi yetu na uwezo ambao Mungu ametupa ni kujenga hii, ni kufikisha hapo tumefikisha.
Amen.
Inaonekana duni sana. Lakini katika kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu ni ghorofa inafaa kusimama hapa ili watu wa Mungu wakunywe katika hii kisima wasaidike, wapate mazingira mazuri.
Amen. Amen.
Hilo jambo liko katika mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo labda siku moja watu watakuja kushangaa wakiona ghorofa itakuwa imesimama hapa. Kwa maana kama kabisa ni mapenzi ya Mungu tumefuata, sio sisi tutaitimiza.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatumia njia zake kutimiza mapenzi yake. Unajua wakati mwingine watu wanalinga na nguvu yao kidogo. Wanasema si tunaona hatuwezi.
Si ukiingia katika mapenzi ya Mungu, Mungu ndiye anayekusaidia.
Amen.
Mungu ndiye anayefungulia neema yake anakuwezesha.
Yes.
Sio nguvu zako zinakusaidia, ni mapenzi ya Mungu yanakusaidia.
Amen. Amen.
Kama Mungu ameamua hapa patajengwa ghorofa, wacha hii nyumba kwanza ionekane.
Nĩguo.
Ionekane na watu wengi ili wakati ghorofa itajengwa, na hata hii video tunayochukua itabaki kuwa ushuhuda.
Amen.
Watasema ona mahali Mungu ametoa wale watu. Ona vyenye Mungu amefanya. Haitasemekana ona vyenye Kieya na Wachira wamefanya.
Hapana.
Watasema ona vyenye Mungu amefanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi wakati huu, kwa maana neno limetuongelesha kuaminika na ile kidogo, hata sisi wakati huu tuko hivi, hatutaona udhaifu.
Amen. Amen.
Tutashukuru Mungu, tumwambie Mungu, ona yale umetufanyia. Katika udhaifu wetu Bwana, umetupa nyumba. Kuna mahali tunajizuia kivuli.
Yes.
Kuna mahali tunasimama hata kama hakuna mabati, tunanena neno lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wamejenga manyumba ya ghorofa na zingine za mawe zimejengwa vizuri, lakini hawatimizi kusudi la Mungu.
Amen.
Utapata zile makanisa ni vita, ni usherati umejaa mahali pale, lakini watu wanadanganyika juu wanaona kanisa ni maridadi sana. Wachani niwaambie watu wa Mungu na niwakumbushe kama vile tulivyonena wakati mwingine, Mungu hatoshei nyumba zinazojengwa na wanadamu.
Amen.
Hii nyumba tunaijenga kwa sababu ya shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tuko katika mwili.
Chomeke na jua. Amen.
Tukikaa kwa jua sana itatuumiza.
Eni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi katika huu shirika tumeamua tujenge nyumba, tuweke mabati juu ituzuie jua ili tuweze kutimiza kusudi la nani?
Lam.
La Mungu. Kwa hivyo ile kitu ya maana na ndio nilikuwa naambia mchungaji Wachira, usisumbuke sana na hii nyumba. Na isikutatize, usilale ukose usingizi kwa sababu ya hii nyumba.
Ndio.
Ile kitu inafaa kukukosesa usingizi ni ya kwamba ninatimiza kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaweza jenga nyumba kubwa na tusipojielewa hatutatimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuja hapa waharibike.
Amen.
Kama hatujielewi, watu watakuja hapa tuwaharibu vichwa.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapojielewa, hata si lazima tuhubiri kwa hii nyumba.
Yeah.
Tunaweza hata hubiri kwa soko mahali hakuna nyumba, na watu wasikie neno na wasaidike.
Eni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba tumeaminiwa kama viongozi tuweze kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila mtu anafaa kuwa mwalimu kama huelewi kusudi. Usipoelewa kusudi la Mungu usikimbilie. Usikimbilie kuingia katika kazi ya kuwa mwalimu, kufundisha. Kwanza tukielewa kusudi ndio sasa tunaingia katika mwito. Yakobo 1, Yakobo 3 mstari wa kwanza. James 3:1.
Yakobo 3 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia yenyewe inatuonya tusikuwe walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kauli tumekata tukiwa na mchungaji Wachira, kila mtu anaelewa. Mimi sielewi vile Wachira anaelewa. Wachira haelewi vile naelewa. Kila mtu anaelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tusipoelewa kusudi, tunaweza kuja tuanze kukibizana, tukiulizana nani atakuwa mkubwa, nani atakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi kubwa sio hilo. Biblia inasema sio kila mtu asemaye Mungu Mungu ama aitaye Mungu Mungu ataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini ni yule yote anayetimiza lile jambo ambalo Mungu ameagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mimi nitateuliwa nikuwe mchungaji, bishop, hata kama umeteuliwa ukawa deputy bishop, hata Mungu akikusaidia ukuwe bishop, usistushwe na hiyo title. Hiyo title isikubebe. Isibebe, tusibebwe na titles, tusahau kusudi. Biblia imesema sio kila mtu asemaye Mungu Mungu atarithi ufalme wa mbinguni, lakini ni yule atimizaye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine Biblia inasema kuna wengi ambao watakuja wakisema, Mungu, tulihubiri sana kwa jina lako, tuliponya watu sana kwa jina lako Bwana.
Kwa nini unatuhukumu? Lakini Mungu atawaambia aje? Ondokeni karibu nami, siwajui wala sikuwahi kuwajua. Hiyo kitu inatuonyesha Mungu hatujui kwa title zetu. Mungu hatanijua kwa sababu mimi nitakuwa mchungaji. Hapana, Mungu atanielewa kwa ile kusudi natimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kazi njema ambayo ameniaminia, ninaifanya kwa ile njia ambayo ni nzuri. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu anatubua mbinguni, linaandikwa. Na hilo ndilo jambo ambalo kila mmoja wetu tutapata tumegojewa tuweze kuhukumiwa na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri kila mtu atimize kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu utalijua namna gani? Kupitia neno la Mungu, kupitia muongozo wa maombi. Tunaomba Mungu tukinyenyekea, tukimwambia Bwana, sisi hatuna hekima. Hatuna hekima. Tupe hekima yako. Hatuwezi kufanya mambo, tuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hatatumia hewa, lazima tu atatutumia. Ndio maana tumesimama. Tunamwambia Mungu tusaidie, tuhurumie Bwana, tupe neema yako tu, tuwezeshe, tupe hekima ili tufanye kazi yako kulingana na vile umekusudia, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakati huu tunapoenda kumalizia, nataka kila mtu ainamishe uso wake kwa dakika moja. Ambia Mungu, Bwana, nisaidie nisijiongoze kwa mawazo yangu. Nisaidie nifuate kusudi lako. Nipe hekima yako Bwana. Nipe hekima itokayo mikononi mwako ili niweze kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Nisionekane na wanadamu, nisisifiwe na wanadamu, lakini katika kusudi lako niweze kupoteza Bwana.
Twaheshimu, tunaliinua jina lako, twasema wewe ni mwema na hakuna mwema kushinda wewe.
Bwana, twaomba dhuhuri ya leo Bwana, kama uishivyo milele na milele, kama ulivyotuumba Bwana na ukatuweka hapa duniani.
Wewe wastahili kuinuliwa, wewe wastahili kugocwo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Mwathani, nĩkĩarĩtie na maroho maitũ mĩaraho-inĩ ĩyo mĩega ya ũmũthĩ, ũgatũruta maũndũ mega na manene na maũtugi Mwathani, nĩgetha
Bwana, tusaidie kutimiza kusudi lako. Tupe hekima itokayo katika neno lako Bwana, ili tuweze kutimiza kusudi lako Bwana ulilotuitia katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie tusijiongoze kwa hekima yetu, tusijiongoze Bwana kwa kujua kwetu ama kuelewa kwetu, ila Bwana tutegemee Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza ili atuelekeze katika kweli ambayo itatufikisha katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo.
ciaku tondũ nĩ na amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu watwĩra tũmenye gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩte Mwathani, na kĩrĩa gĩtũmĩte wagĩrĩrie nĩ we hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Asanti Bwana kwa maana umekubali tujue kusudi lako, umekubali tujue neno lako Bwana, ya kwamba kusudi lako ndilo linafaa katika maisha yetu, na tunapolifuata Bwana tutaweza kutimiza mapenzi yako hapa ulimwenguni, tutaweza kufanyia kazi inayostahili hapa duniani, tutaweza kufikia mioyo ambayo ulikusudia tukaifikie, ili hiyo mioyo ikujue na ikufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ, twakwĩrĩgĩra na tũgakwĩhoka, tũgakũnenehia, tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Baba witũ. Rogocwo ũndũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Twakuamini sana Bwana, tukijua ya kwamba hatuna nguvu zetu, twakutegemea tu wewe peke yako.
Twacemania
Tukumbuke Bwana sisi pamoja na jamii zetu, tukumbuke pamoja na watoto wetu ambao tunalea Bwana.
na ngumo na ũgoci igacokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tusaidie Bwana, tuwalee kwa njia ambayo itakupendeza, ili watimilike katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Ririkana bamĩrĩ ici citũ Mwathani, tungatĩre na ũtwĩke wega.
Asanti Bwana wa mabwana.
Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndĩrahoya na ngacokia.
Twashukuru jina lako tukisema ni asanti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni, twashukuru jina lako adhuhuri ya leo.
Amen.
Twasema wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Asante kwa maana umetunenea kupitia neno lako ya kwamba tuweze kulifuata kusudi lako Bwana, ya kwamba ile kazi njema ambayo umetuaminia Bwana, siku moja tutaweza kuwajibika mbele zako Bwana.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Tutajibu maswali vile tulitumia hii neema ambayo ulituaminia.
Amen.
Tuomba Bwana utusaidie. Wacha Roho wako Mtakatifu Bwana atukaishe.
Amen.
Roho wako Mtakatifu atusaidie ili tuweze kutimiza makusudi yako.
Amen. Yes.
Tuweze kukupendeza Bwana ili tupate mema katika maisha haya na hata katika ufalme wako mbinguni.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante Bwana kwa watumishi wako ambao wameketi chini wakasikiza neno lako.
Amen.
Asante pia kwa wale wanatufuatilia katika mitandao.
Amen.
Bwana, nenea kila mtu.
Amen.
Tunaweza hubiri vizuri Bwana, lakini hatuwezi convict mtu Bwana ili aweze kukuogopa.
Yes. Ndio.
Tunaweza nena vyema, lakini hatuna nguvu ya kuokoa. Nguvu ya kuokoa iko mikononi mwako.
Amen. Amen.
Bwana, neno ambalo watu wako wamesikia, nenea mioyo yao Bwana, nenea mawazo yao, waweze kuelewa kusudi lako, ili waweze kufuata njia iliyo nzuri itakayowaelekeza katika mapenzi yako.
Yes. Amen. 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 Yes.
Tunapoendelea kukutumainia Bwana, endelea kututumia vizuri ili tuweze kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Twakuaminia wiki iliyo mbele yetu Bwana, uweze kutupigania Bwana, uweze Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Kumbuka watumishi wako Bwana, ambao wanajitahidi kunena neno lako Bwana.
Amen. Amen.
Wasaidie Bwana, wape neema zaidi.
Yes.
Nao wale watu ambao wanatumikia Bwana, wafungue mawazo na macho yao ya ndani.
Amen.
Ili waweze kuelewa kusudi lako.
Amen.
Na waweze kufuata kusudi lako Bwana.
Amen.
Tusidanganyike na mambo tunayoona.
Amen.
Ila Bwana tufuate kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunakuamini kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kila mtu aamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiaminika kwa Mungu, Mungu atakulipa kulingana na uaminifu wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusiogope, kila mtu aamini. Kuamini tu ndio kitu ya maana.
Amen.
Amini neno la Mungu, amini makusudi ya Mungu. Fuata hilo neno, timiza hilo neno. Na hakika baraka ambazo Mungu ameahidi katika hilo neno zitakufikia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atubariki na atutende mema.
Amen.
Jesu arĩ ho kanitha ũikaraga wega, ũikaraga wega, ũikaraga wega. Jesu arĩ ho kanitha ũikaraga wega, ũtekũhĩngĩcana. Jesu arĩ ho ahunjia maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu arĩ ho ahunjia maikaraga wega, matekũhĩngĩca andũ.
Nĩma na ti itherũ hatarĩ nganja, handũ hothe Jesu arĩ, ahunjia maikaraga wega matekũhĩngĩca andũ. We wĩ hau wĩ mũhunjia, ndũkahĩngĩce andũ, ĩtĩkĩra gũikarania na Jesu, nĩ tondũ Jesu arĩ ho maũndũ mothe megũikara wega na ndũkũhĩngĩcana na ndũkũhĩngĩca andũ. Asanti sana.